Pole sana bibi, mambo mazuri hayataki haraka. Najua huu mwanzo tu, najua hutazoea tu, kwa sababu tunakwenda pole pole, wala usiwe na wasiwasi binti, eh? Na nimekuandalia zawadi yako nzuri, nimekuwekea sikukuu hii, wala usiwe na wasiwasi. Sikukuu hii ya mfungo mosi yote ni ya kwako wewe, eh? Usisikitike, kwa mpole, eh? Lakini kuna kitu tunataka nikwambie. Hii ni siri yetu, mimi na wewe. Tumefahamiana hivyo eh? Sitaki umwambie mtu nje, asijue mtu hata mmoja, ndo tutafahamiana mimi na wewe. Na hii nafasi hii nimekupa wewe tu, kwa sababu ndo nimekuona mpole, mtulivu, eh? Na nimekutizama, najua unaweza kutunza siri, lakini nakuona kama unaniogopesha hivi, eh? Nataka siri hii tunaoifanya mimi na wewe asijue mtu mwingine yoyote, na akijua mtu mwingine hili tunalolifanya mimi nawe, na kupoteza. Umenifahamu eh? Na kupoteza muda mdogo tu utakuwa hupo, eh? Haya, nenda kapumzike sasa hivi, kuwa na amani taratibu, lakini kikuhitaji tu uje kwa wakati. Umenifahamu? Haya, nenda zako, nyanyuka. Usilie binti, usilie, usilie.
Bibi, asalamu alaykum. Vipi hali?
Waalaikum salam. Nzuri.
Salama lakini.
Salama.
Atokea wapi huko?
Natokea nyumbani.
Kwenu? Ah.
Safi. Bwana, mimi kwa jina naitwa Hamkorwa. Na si mgeni sana katika huu mtaa wetu. Na vile vile wewe nakuonaona sana katika pisha pisha za chochoroni. Najua hunijui, lakini mimi nakujua bwana. Sasa bi harusi, mie nina kiemvu na kiemvu ya mambo. Lakini naona kwa wakati huu si wakati we.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ustaz.
Inshallah sawa.
Haya. Huu si wakati. Unaona kama hii ni njia hapa, mwenye ndevu, mwenye sharubu, mwenye miguu kama mwenye vyepu atumia njia hii. Kwa hivyo mama weye, ilivyokuwa kushanambia kama kwenu ni huku, kijaliwa tachoka, lakini kwenu nataka nikuzumbue. Na mazungumzo na wewe mengi na mazuri kabisa. Mfungo mosi aja mama, nina laki zangu mbili, ninakwenda chuna uwanga wiki mbili gombani, nishauza saizi. Kwa hivyo nataka tuzitumie. Kisha tule shampa zake huyu anidai tena hizi zangu nataka tuzifuje. Unifahamu sijui.
Wewe kumbe mpumbavu eh?
Salala
Nilikiona hicho kibarashia kina akili, kumbe huna akili hata kidogo.
nazo nazo.
Yaani wewe 200,000 unaiona pesa?
Ha!
Hebu niangalie juu mpaka chini, 200,000.
Sawa vipi?
Laki mbili wazifanya kidogo. Mie mikono yote nitoka Magome kwa kuchuja uwanga kwenye chujio.
Ndo wewe kwa sababu huna akili. Ramadhani yote na msuli wako ulovaa. Nilikuona una akili, kumbe huna akili hata moja. Yaani wewe Ramadhani unatongoza, baada ya uende msikitini ukafanya ibada, umkumbuke Mola wako mwezi huu mzima Ramadhani, unashindwa. Hayo maasi yote uliyofanya, basi mwezi huu wa Ramadhani tubia, unashindwa. La, so haya we. Kizale pua lake kabanda la ndege.
Usiseme sana. Salala. Aka!
Mashikio yamesimama kwa umbea.
Akusifu, akusifu.
Eti anibisha. Nzuri mmoja we. Cheupe! Huna sifa hata moja mama. Nzuri weye. Nishakuweka laki mbili zipo, ziko kwenye bahasha. Ninaziandika nikikupa zitumie mpaka uzimalize. Ilo lipo kichachulio si kweli?
Kweli, kweli.
Eh? Mama nataka nikutafute hapo. Una rizikio?
Wewe umefunga?
Una saumu?
Una saumu eh?
Ehe.
Kamfunga.
Kafungwa, hajafunga. Katafute maji yalipo unywe.
Tena kichachuli ana sauti ya zuarde.
Hapo nikankula nini huyo?
Wewe huna taa haya. Lo, tafuta maji ukanywe. Shenzi mmoja wewe.
Kichachuli, hebu tazama Mohamed hajaniona huko.
Yo kashafunguza. Jamaa wangu.
Kidogo.
Na ukome kutongoza Ramadhani eti.
Baba sina upunzi ninafunga. Baba sina upunzi yule hanipiga hapo.
Yo ukome.
Yule kanidasa lakini sina upunzi. Baba yule tukijaliwa. Wanijua mie?
Una.
Mie Pemba hii maza kwa umaarufu.
Wajua maana yake maza?
Hanini?
Mama.
Ah. Yuna Mama.
Sasa fanya masiara. Lakini jamaa ule toto ni zuri.
Yule kichachuli tukijaliwa usiku wa leo naona hata lala.
Hata lala vipi?
Ah.
Hata niletea majege juu yako. Hata lala vipi? Au wapajua kapo?
Tabajua.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah.
Salamu.
Haya, sogeni kidogo.
Eh?
Kidogo tafadhali.
Ah.
Darasa
Abi ustaz.
Kaifa hali?
hilo, darasa hilo.
Salama kwema.
Wema kabisa.
Umesalimika?
Alhamdulillah.
Ndugu zanguni vipi? Hii nyie ni Waislamu eh?
Ehe.
Aha.
Waislamu.
Mie naitwa Hamkorwa.
Tele saumu hapa.
Huyu aitwa Kichachuli.
Aha.
Saumu tele.
Na mnajua kama tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sada sada.
Ni kweli.
Sasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukifanya jema moja unaongezewa daraja, lakini kwa wakati huo huo ukifanya lile baya moja basi linakuwa baya mara zaidi yani.
Twajua hilo.
Sijui mshanifahamu?
Ehe. Unachona si Kichachuli.
Iache.
Sasa kwa vile nyote ni Waislamu na mimi ni Muislamu, Mtume alituambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwa hakika ya ukumbusho utawafaa kwa wenye kuamini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo langu mimi ni moja, jitahidini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuacha mambo madogo madogo ambayo yataifanya saumu yenu kuwa batil. Unifahamu? Mathalan, nimepita hapa nimekuta mpo na kijana pale mkiwa mnafanya maswala yenu ya vijana, lakini hili suala hapa mtaani limekuwa gumzo. Kila mmoja anawazungumza nyie. Nadhani wewe ndio Kichachuli, eh? Kichachuli Na wewe ni nadhani nakuita Hamkorwa.
Aha, mimi ndo kichachule.
Kwa hiyo hapa mtaani nyie mmekuwa gumzo.
Unifahamu eh? Siku ya Kiyama hivi mnavyoiona, siku ya Kiyama jua litashushwa mpaka hapa.
Hey! Unibutua.
Tudanganya, tudanganya.
Usitutishe. Usitutishe. Si kweli.
Tudanganya. Hapo hatudanganya.
Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na makuraishi wa Maka, aliwapa kila dalili, lakini baadaye walimkadhibisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mimi sikutarajia kwamba nyinyi Waislamu wenzangu ningekupeni dalili hiyo basi pia mngeikataa.
Ipi? Hiyo yajua kuja hapa kama vile kamanda.
Hapa, hapa. Hivyo jua la likule to miamani to wewe usije lije hapa.
Ustazi hugangi lakini nakupiga taire.
Sasa kifupi mimi nakwambieni hivi, na waasa Waislamu wenzangu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujitahidini katika kumcha Allah, na pia tukumbuke kwamba kila baya utakalolifanya basi utalipwa, na kila jema utakalolifanya basi utalipwa. Tumefahamiana mwalimu?
Ehe.
Tumefahamiana?
Lakini mbona ndevu za msinga we?
Maasalam.
Karibu.
Inshallah.
Karibu haya.
Ana ndevu singa. Huyo shehe Mwarabu tu huyo, mbona ndevu za nsinga?
Yule mwanamke anitakaye yule ajifanya kweli ndo anajifanya.
Kantubisha, tatizo kantubisha.
Mjomba.
Mjomba vipi mjomba?
Salama mjomba.
Habari?
Safi kabisa. Mambo anasema.
Una bahati kweli mara kwa mguu wa kwenda sasa hivi.
Ah, salama.
Ehe.
Ah, naona mjomba hunisalimi.
Karibu.
Wa alaikum salam kakua.
Salimi mjomba.
Hichi kibaba saizi.
Ah, shakuwa sasa hivi. Ehe.
Haya, nenda kacheze huko.
Ah, mjomba karibu bwana.
Haya bwana, asante sana.
Mambo anasemaje?
Salama.
Habari za utokako?
Ah, salama, jua kali.
Ah, jua lipo mjomba.
Mjomba, jua linawaka kama kitu gani?
Jua linaonekana maana saa hizi huo mkungu ona huo unavoungua.
Ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Salamu alaykum Shali. Ina habari zaidi?
Alaikum salam.
Habari yako Shabra? Na habari? Za masiku? Mpo? Alhamdulillah mzee tena waja huko. Shali.
Naam, Sheikh.
Ah, vipi?
Ah, salama.
Upo?
Nipo.
Za masiku?
Nzuri tu.
Ile harusi yetu lini?
Ah,
Ah, haipo.
harusi tumepeleka mbele.
Aha, okay.
Tumepeleka mbele harusi, tunategemea itakuwa mfungo mosi.
Mfungo mosi. Aha.
Tena nishagoja toka kupata haya marazi, nundu huwa yanivuta kweli kweli. Usiku wa kucha silali. Mpaka hakwenda kwa mtaalamu ngena nkatiwa hii dawa ndo kidogo napata afadhali kwa ngako kutembea tembea kuchupa chupa chui chui mpaka nikafika hapa pako. Sasa tusizungumze mengi. Maana hivi saa hizi nasema napita hapa pako, nenda zangu sokoni hapo nikachukua vifaa vya muhogo na nini na nini na kwa ajili ya futari, nikawapa wale watoto kule nyumbani waandae futari.
Hawa wanaendeleaje kwanza?
Huku bwana ndo hili nilokuja likanifanya mimi nije zangu hapa kuja kukueleza we kama we ni mama ama ni mjomba. Unisikia eh?
Sawa sawa.
Kwa sababu unapopata matatizo kwenye familia basi tafuta watu wa kusaidia, pekee huyawezi.
Ah, mjomba hakuna mtu la peke yake. La peke yake mtu kaburi.
Kaburi. Sawa sawa. Sasa
Sababu za kupeleka mbele harusi kwamba nilivyosikia kwamba kwa sisi hatutaki kuoa ndani ya sijui ndo naita mfungo 8, sijui mfungo 9, sijui mfungo ngapi. Kwa hiyo nimeambiwa harusi ifanyike ndani ya mfungo mosi, mfungo 3 na mfungo 6. Yaani humo ndo zinatakiwa harusi ifanywe. Kwa hiyo tukaona tuipeleke mbele, kwa harusi itakuwa mfungo mosi, lakini kwamba nia na madhumuni mimi nilikuwa nioe kabla Ramadhani, lakini sivyo ilivyokuwa.
Kabla Ramadhani. Aha. Kwa hiyo nyumbani huko wamekaa wakapiga ramli wakasema kwamba mfunguo 4, mfunguo 8 hizo sio miezi ya kuoa hiyo.
Nimeambiwa mpaka mfungo mosi, mfungo 3 au mfungo 6. Kwa hiyo sisi tumepeleka mpaka mfungo mosi.
Okay. Ila mwenyewe ulikuwa unataka kabla ya Ramadhani mwenyewe nani?
Ndivyo nilivyokuwa nataka mimi kabla ya Ramadhani niwe tayari nishaingiza mke ndani.
Wale mapacha kule nyumbani wanitia matatani kweli kweli, maana sijui kitu gani kimewasibu.
Mjomba, kuna kipi kwani kikubwa kinachoendelea?
Kikubwa kilichokuwepo hasa nikikuelezea hata wewe usipate maana. Unanifahamu? Kwa sababu mimi sijapata maana mpaka leo na wewe pengine usipate maana. Ila tu utaleta fikra kitu gani tufanye kutoka na wewe ni mzazi. Wewe ni mama bwana.
Hebu nielezee mjomba nipate kujua basi.
Haya.
Usizunguke zunguke sana.
Ile pacha ile ndogo ile. Sawa eh? Katika mtoto ambaye mimi ninamtegemea katika maisha ni yule. Yule alhamdulillah yule. Yule ana elimu na mwaka huu kampasi. Najitahidi, nampa hongera, na mimi mwenyewe najipa hongera kwa sababu mimi ndo nishughulikiaji. Unisikia?
Kweli unafanya kazi mjomba.
Kampasi. Mara hii aingia form 6. Umeelewa? Lakini sasa anisikitisha. Hichi anachonisikitisha yeye, mimi sikijui yule mtoto kansibwa nini?
Sasa Shali,
Naam.
katika dini yetu ya Kiislamu sisi ni kwamba hakuna mwezi ambao mwezi huu haswa ni specific kwa ajili watu waoe na mwezi huu watu wanatakiwa wasioe.
Kwani
Umenifahamu eh? Hivyo ndio alivyopanga Mwenyezi Mungu alivyopanga kwamba hakuweka kwamba mwezi fulani kwamba watu wanatakiwa waoe na mwezi fulani watu wasioe, au siku fulani watu waoe, siku fulani watu wasioe. Umenifahamu eh? Miezi yote mkitaka mnaoa, na siku zote za mwaka, siku yoyote ambayo inachagua siku hii nataka kuoa mwenyewe, basi utaoa. Au vipi shekhe wangu?
Sawa sawa.
kwa hata ningetaka kuoa hapo huo mfungo, si ndo mfungo ngapi?
La
Mfungo huu kabla ya Ramadhani ndio unaitwa mfungo gani?
Shabani.
Kwa hiyo ningeoa tu
Yaani we hata ukitaka kuoa Ramadhani, ule mwezi wa Ramadhani ule, kwa sababu watu washazoea kwamba wakitaka kuoa lazima kipatikane kipila nini, unanifahamu eh?
huu tuliokuwa nao. Ndio.
Lakini we ile Ramadhani ukasema mimi nataka nioe ndani ya Ramadhani, basi unaoa.
Mtoto ukienda wewe pale nyumbani hapo kujika machozi. Mtoto ukikaa kajinamia peke yeye. Ukikaa alia, ukisema naye akutizama hivi akikufonya ingia ndani. Ushanifahamu? Sasa mle ndani hajulikani mkubwa nani wala mdogo nani. Sasa nilisema mimi hata niende kwa mama. Mama ndiye atakayenipa solution yoyote ile juu ya yule mtoto. Kwa hiyo ninakuja kwa mjomba. Wewe kama ni mjomba wa wale watoto, nataka unipe maneno nijue tunafanyaje, kama kunchukua nginja nginja kwenda kwa mtaalamu, kama kunchukua nginja nginja kumpeleka hospitali, kama kunchukua huku na kule tukamtafuta mtu nzima akakaa naye pale akanjadili. Hilo uamuzi utanipa wewe tu nini tufanye.
Umenifahamu? Na ndoa inaswihi kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo labda ungaliniambia kwamba bana we, kutokana na habari na nini sababu za kiuchumi kidogo, nanga imepanda, mnavyosema vijana siku hizi, nanga imepaa, umenifahamu eh? Kidogo hapo ingekuwa inaingia akilini. Lakini kwa sababu sijui mfunguo 8, sijui mfunguo ngapi, kwamba watu hawaoi, hapana, hizo ni itikadi tu shekhe wangu. Lakini katika sheria ya Kiislamu hakuna mambo hayo kwamba sijui mwezi fulani watu waoe, mwezi fulani watu wasioe.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani kwamba mimi nilidanganywa au tu ndo hizo ramli zao nilizopiga au kitu gani yani?
Siku hizi
Maana kwamba nilivyoambiwa mimi kwa miezi hiyo niliyokutajia hapo kwamba ndoa haidumu kabisa. Yaani haidumu kabisa. Kwa ndo nikaambiwa nisubirie katika hiyo miezi mingine niliyokutajia, mfungo mosi, mfungo tatu na mfungo sita. Sasa sijui haidumu kivipi hiyo ndoa.
Sheikh Ali, na siku hizi pia kuna makubwa zaidi, kwa sababu kuna watu siku hizi wakitaka kuoa mpaka wakaangalie majina, jina la huyu na jina la huyu linaendana,
Naam. Ndio.
Nyota pia.
wanaangalia nyota, siku fulani haiendani kutokana na majina yenu, umenifahamu eh?
Sawa sawa.
Ndio.
Na siku fulani kutokana na nani hapa, sijui Jumanne, sijui Zuhura, sijui kitu gani. Yote shekhe ni mambo ya shirki tu hayo, yote ni mambo ya shirki tu, umenifahamu? Hizo ni imani bana. We sikiliza, kama kila kitu kipo sawa, umenifahamu eh? Mpunga upo, nenda kachukue jiko lako burudike bana.
Ramadhani hii fanya tia vishindo nyumbani huko, ambie mimi sisikii. Kichupa kishajaa. Sawa? Waambie sisikii, wakupe jiko lako hapa Ramadhani utayarishe futarisha.
Sasa.
Sawa? Ni hivyo bana.
Kwa hiyo mjomba wangu hivyo sasa hivi ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Haya, sasa mjomba, unajua ningeamua lakini siwezi kuamua kwa sababu sijamuona mtu wenyewe nikajua yupoje ili tujue tunamsaidia kwa njia gani.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Sawa mjomba eh? Kwa hiyo mimi nitakachokifanya hapa sasa hivi, sababu sasa hivi ndo nilikuwa natoka ndo zangu kwenye mishughuliko yangu, itabidi nifanye mpango, ikiwezekana leo nijitahidi kurudi safari yangu, nifike niende nikamuone nyumbani hapo, nitakuja nimuone ili tujue tunamsaidia vipi, sababu siwezi kukwambia sasa hivi basi tukamchukue tumpeleke kwa mtaalamu, tukamchukue labda tumtafute mtu labda mwanasaikolojia, yani amsomeshe, ushafahamu, kwa sababu hujajua tatizo ni nini.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo nimuone kwanza, ushafahamu, nijiridhishe, alafu sasa ndio tutaamua nini tunafanya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sawa mjomba?
Basi hakuna tatizo.
Mjomba, kwa hilo tu pamoja.
Hakuna tatizo.
Tu pamoja mjomba, kwa hilo.
Tena utafanya jambo la kheri hasa kwa sababu mimi nishashindwa, nishagomba mpaka tena naona ulimi wanitoka na nundo hii nilo nayo. Unisikia?
Ehe.
Nishagomba watu wakigomba wako na kefule. Yaingia huku akitoka huku watu wakifanya yao. Unisikia?
Mjomba ajua, lakini saizi dunia matatizo mengi. Matatizo mengi sana. Huyo pengine ana matatizo, we hujui.
Matatizo mengi. Na mashetani hana kwa sababu mizimu yote ni kwa moto kule. Yote kule kwao. Kote kunkwa moto kule mizimuni kote kule. Na mashetani hao hawapo.
Haya mjomba.
Ukenda leo ama ukenda kesho, lakini uende ukajue maana ili tujue nini la kufanya.
Mjomba, sio na wasiwasi. Mimi tukijaliwa nitajitahidi sana kwenye mishughuliko yangu huku leo niwahi kurudi ili nifike, lakini tena kama unajua mambo ya mihangaiko, naweza kwenda huko kazini, huko kazi yenyewe hazieleweki zetu sio lazima.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndio, sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Tachelewa kurudi huko nisiwahi leo, lakini kama sijawahi leo basi kesho hata asubuhi mapema nitajitahidi nifanyeje, niwahi kufika.
Ndiyo. Haya, mimi ndiyo, haya.
Ila lengo langu leo niwahi kurudi nifike.
Mimi nalifedhi. Mungu akufanyie wepesi inshallah na Ramadhani hii.
Haya mjomba, karibu.
Haya, kwa hiyo tukija leo, mimi sipiti ndani huko utanisalimia tu.
Mjomba wewe bwana una.
Wallahi lazima usipiti, utanisalimia.
Haya haya.
Haya, haya.
Karibu bwana.
Inshallah.
Sasa naona kama muda wa alasiri huu umefika, kwa hiyo tujitahidini hapa swala ipande jamani.
Sawa, subiri kwanza,
Sawa sawa.
Swala naam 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 naam.
subiri kwanza shehe, subiri. Mi tayari nishafanya mchakato, taratibu zote za ndoa, yaani bado kwenda kuchukua tu, lakini kwamba bado mwenzetu hapa sijui tatizo ni nini na yeye atuambie.
Ndio. Aha. Sheikh wangu vipi? Mambo bado kidogo na wewe?
Ah, mie bado kwa sababu unajua nini shehe wangu, watu wanasema mambo mazuri hayahitaji haraka.
Bado
Kwa hiyo lazima kwanza nijiandae kwanza, sio nisikurupuke nikurupuke moja kwa moja, nijiandae kwanza.
Aha, okay. Utafute kiwanja, utafute kiwanja, nyumba.
Ah ah, sio lazima kiwanja, yaani mambo madogo madogo tu yale muhimu.
Aha, okay. Lakini sehemu ya kupata isbabu ya kupata riski ipo?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu ipo yeah.
Ipo. Sasa kama isbabu ya kupata riski ipo, ipo sehemu ya kumweka kama ikitokezewa?
Ah ah, bado sijaipata,
Hata kuna kukodi.
ndio nikasema mambo mazuri hayahitaji haraka.
Aha. Basi haya, anyway inshallah biidhnillah Allah tufanyie wepesi kwa sote.
Haya, amin.
Sheikh Ali.
Inshallah. Naam shehe.
Niona niwache muda wa lasiri umefika huo. Kwa hiyo tukijaliwa inshallah.
Basi sawa, inshallah. Inshallah.
Sheikh wangu, inshallah jitahidi ufanye fitra.
Haya, naam. Haya, inshallah.
Sheikh Ali, watie kikiri nyumbani.
Naam. Ndio, sasa nitajitahidi.
Sawa eh? Mambo yao inshallah. Tukijaliwa muda huo.
Haya, sawa.
Haya.
Kama ingekuwa uniambie nisiende, usingekuja kuniambia hili. Uchungu wa mwana na ujua mimi mzazi. Ukasikia? Usiogope kabisa. Hata akikutisha vipi wewe usiogope kabisa. Mimi nakaenda kumwambia huko huko.
Kwa sababu mimi ni dada yako. Sasa usiponiambia mimi utaenda kumwambia nani? Na ukiangalia mndani tunaishi watatu tu.
Kwanza nataka nikuulize, wewe unatoka wapi?
Sikiliza, usibadilishe mada. Yule nani nataka uniambie nani yule?
Mama, vipi?